Zamira, nimekuwa kama ndege mimi, kama ndege, kama ndege mkiwa juu ya paa. Yaani nimefukuzwa kila mahali, kila mahali sihitajiki. Hey, jamani, sasa mimi nitakuwa ni mgeni wa nani jamani? Yesu, Zamira jamani, mbona mimi nafukuzwa ni kila mahali? Hey, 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 hey. Nani ambaye atanifadhili sasa hivi? Yaani ule mama na kumpelekea vipesa ambavyo nimevipata na yeye kanifukuza. Sasa ni nani ataniweka hata katika nyumba yake jamani? Nimeenda katika ile nyumba ambayo tulikuwa tunakaa mimi na mama yangu, tayari ilishauzwa. Ni nani ambaye atanifadhili? Sifadhiliki. Yaani kila mahali wananiona kama vile ni mkosi. Mkosi. Samira, ni lini nitabadilika? Mbona kimbelembele changu kinaenda kasi sana? Nakuwa nafanyiwa mambo ya ovyo ovyo kabisa. Zawadi, kuna tatizo? Mbona unaonekana kama vile ni mtu ambaye unamtafuta mtu? Kuna shida gani? Mambo yote yako sawa? Department zote ziko sawa. Unajua Zawadi, mimi nakuamini katika kila kitu ambacho unakifanya. Na ndio maana sipendagi kuingilia katika kazi yako, kwa sababu unajua kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Na tokea umefika hapa umekuwa msaada mkubwa sana. Umetusaidia sana katika hii ofisi. Mambo ya organization na kila kitu yameenda vizuri. Ofisi imekaa vizuri. Na watu pia wamekaa katika misingi ambayo inatakiwa. Nikushukuru tu kwa hilo. Na sio kwamba sioni mchango wako. Nauona mchango wako. Nasubiri kampuni ikikaa vizuri zaidi niweze kukupa hata bonus na HR na Amo. Mmenisaidia sana. Mimi peke yangu nadhani ningeshindwa. Na nawashukuru kwa hilo kwa kweli. Boss, nashukuru sana. Lakini sasa nilikuwa namtafuta Zamira. Jana hajaonekana kazini na leo hajaonekana kazini. Hajatoa taarifa yoyote. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa. Labda amepatwa na chochote, labda unajua mahali Zamira anakaa. Kwa sababu haiwezekani, yani mtu mwenye akili timamu akae ofisini tu hivyo bila kutoa taarifa yoyote. Huo ni utovu wa nidhamu. Angetuma hata mtu, angemwambia hata mtu yoyote kwamba amepata shida. Kuna kazi ambazo alitakiwa afanye, zilitakiwa ziwe zimekamilika, zilikuwa kwenye deadline, lakini hakufanya. Sasa madam, nashindwa kuelewa. Huyu Zamira umembeba sana, lakini bado haelewi majukumu yake. Ni kitu gani anatakiwa afanye? Hafuati misingi ya kazi. Na hii ni kwa sababu kila wakati tunamwonea huruma. Inabidi sasa madam tufanye jambo dhidi yake ili aelewe hii ni kazi. Zamira hajafika kazini. Anawezaje kutokufika kazini? Nilipata malalamiko yake kutoka kwa mpangaji wake. Hakulipa kodi. Mpangaji wake alikuja hapa na alidai kwamba atamfukuza. Sijapata taarifa zake tena. Labda leo nikitoka hapa kazini niweze kwenda. Kabla hatujaamua kitu chochote, ningetaka kwenda nimuone ili aniambie ni zipi sababu za msingi, kama kampuni ni ya babu yake ama ni ya bibi yake, ama anaweza kuamua kitu chochote kile anachotaka kukifanya na akakifanya. Unajua Zamira anavuka mipaka saa nyingine. Nilikuwa namuonea huruma kwa sababu hana mtu mwingine ambaye atasimama naye zaidi ya hii kazi. Kama ameshindwa kuelewa thamani ya hii kazi inayompatia, basi tena mimi sijui hata nimbebe vipi. Huyo ni sawasawa na mtoto umembeba kwenye mbeleko, mbeleko limekatika, sina namna ya kuweza.
Ah, shangazi, sasa kila hata nikishika bigiji nikitaka nile, shangazi unanitoa mkono. Sasa shangazi, utaachaje kuonja? Watu watakulaje vitu? Je, wa kila sumu? Si mimi tayari nitakuwa nimeshaonja. Shangazi, sikiliza nikwambia, yaani umeniambia vitu vingi, yaani umenihadisia kila kitu namna ya kuuza, lakini shangazi, yaani vitakaa kichwani kidogo kidogo. Alafu tule tu maandishi ambacho umeandika katika yale makaratasi ambayo umesema ulinunulia hizi bidhaa, shangazi, yaani sioni hapo vizuri bwana. Sasa itabidi tajiri Imelda atoke shule aje anipe somo vizuri, akae chini anipe somo. Si unajua shangazi, mara ya kwanza itakuwa ni ngumu, lakini kwa sababu na we shangazi huko na mimi hapa, si tutakuwa tunauza wote. Wakati unanifundisha kidogo kidogo, ukija ukiondoka shangazi, ama hilo li mtu jingine likija, wakati likinikuta mi bosi wake, shangazi, si litanifundisha fundisha bana.
Rebeka, hebu nisikilize kwa makini. Nataka ufanye biashara ikusaidie. Sijakuleta uje ule, kwa sababu naona tamaa inakuzidi zaidi. Achana na tamaa. Umekunywa chai, umeshiba. Unapokuja dukani, fanya kile kilichokuleta. Ukizoea kuonjaonja kila kitu, mwisho utakula kabisa na utaleta na watu wale. Faida utaipata wapi sasa? Mtaji utaurudishaje? Sikiliza nikwambie mdogo wangu, mimi kwa sasa niko hapa, nimeamua kuchukua kama siku 3 za kukuelekeza kabla sijakuletea huyo mtu ambaye atakuwa anakusimamia na kukuelekeza. Najua hii biashara ukishika wewe mwenyewe hautofika popote. Una tamaa, tumbo limekutawala. Haitakiwi kuwa hivyo. Nataka ujitambue Rebeka. Kitu gani kinachokufanya usijitambue?
Shangazi, nisamee bwana. Yaani mimi wakati mwingine, yaani unakuta natamani, yaani kama yale mababli, nilitamani hata ning'ate hata lile likopo, nitoboe tu. Shangazi nisamee, unajua huku tumboni, yaani kuna minyoo mikubwa. Wakati mwingine shangazi nikiwa hata sijashiba. Shangazi sijui nikwambiaje. Yaani nasikia yenyewe inapita bururu bururu, yaani nataka ile paka kidevu. Shangazi nisamee bwana. Shangazi sikiliza sasa nikwambie. Mimi hapa nikisha shiba sana ndo nitapata hata na nguvu za kuuza. Sasa shangazi, leo si nimekula tu ni mikate mitatu, mayai mawili na sausage tatu. Shangazi, sijashiba vizuri, bado kuna nafasi ya kuweka kitu kingine. Basi hata nile kaskonzi kamoja shangazi. Shangazi nawe si unipatie tu kaskonzi kamoja, hako akawezi kuharibu mtaji bwana shangazi.
Na nikute umeng'ata makopo. Sikiliza nikwambie, nitamleta huyo mtu, yeye ndo atakuwa anasimama kwenye kuuza na kila kitu. Japo hii biashara itakuwa ni ya kwako, atakuwa anakuwekea pesa kwenye akaunti ya kwako, lakini sitokukabidhi 100%. Nataka hii biashara ikusaidie na usiendelee kuwa tegemezi. Lakini nikikukabidhi wewe, kutakuwa hakuna biashara hapa. Unawaza kwanza kung'ata makopo ya pipi sasa hivi eh? Alafu utaweka wapi pipi? Ukanunue makopo mengine? Huoni kwamba utakuwa unaingia hasara kila wakati? Rebeka mdogo wangu, Rebeka, wewe sio mwenda wazimu, japo kuna wakati unajitoa ufahamu. Una akili timamu, na ndio maana ukitaka la kwako ni lazima liwe. Sasa na hii biashara nataka iwe.
Sebastian, mbona kila wakati ni ugomvi tu huku nyumbani? Kila ninachokifanya kitu mimi Zuena kinaonekana kama sio kitu kizuri. Sebastian, una mpango gani na mimi? Niambie kabisa nijue, na kama unategemea mimi katika hii nyumba nitaondoka. Sebastian, sina ninapoelekea. Ni kweli umenikataza kwenda dukani, nimekubali ni duka lako. Sebastian, uko kuninunia kwako hakutokufikisha sehemu yoyote. Mimi ndo mwanamke umeshanioa, inabidi ukubaliane na mimi. Umekaa na mimi muda wote huo, mimi ni mke wako. Najua unavyopumua, najua unavyolala usiku, najua kila kitu kuhusiana na wewe. Usifikiri utaniacha kirahisi. Haya, niambie kinachokununisha kitu gani? Kama uridhiki na mimi unaniambia ni kitu gani ambacho hakikuridhishi? Sasa ukikaa muda wote wewe ndo mwenyeji wangu, umejinunisha namna hiyo, unategemea mimi Zuena naishije hapa nyumbani kwako eh?
Hivi nikuulize, hunaga kitu kingine chochote cha kufanya mpaka ninapokaa na kuanza kuwaza mawazo yangu mpaka uwepo? Nilikutaka wewe ama kuna kitu uliniwekea? Manake sikumbuki kama kuna siku ambayo nilikupenda. Sikumbuki katika akili yangu. Nakumbuka ni mwanamke tu, nilikukuta sehemu na mara ghafla nikaanza kukuona nyumbani kwangu. Hebu niambie, ulinifanya nini? Hujanikia dawa kweli wewe? Sikiliza nikwambie, nimempoteza mwanamke ambaye nampenda katika maisha yangu yote. Mwanamke ameenda kupata mwanaume mwingine, mwanamke ambaye nimekuwa naye katika shida na raha. Wewe umekuja siku ngapi? Duka lote likapotea, kazi nikafukuzwa, niko tu hapa kama mwanamume ambaye ni mwanaume tu, nimevaa suruali zangu natembea. Eti Unategemea nikuite mke wangu wa wapi? Mke gani umejaa kisirani na nuksi? Huna hata baraka hata kidogo.
Hey, nilijua tu we bwana, nilijua yule bibi haja kutoka kichwani. Kwa taarifa yako, mimi Zuena unavyoniona hapa ndo utakuwa unaniona kila wakati. Niangalie vizuri, mimi ndo utakuwa unaniona katika hii nyumba kila wakati, kwa sababu sina mpango wa kuondoka leo, sina mpango wa kuondoka kesho, na mimi Bi Zuena ndo kwamba nimefika. Unasemaje? Nilikuwekea dawa, ulikuja mwenyewe ukaniambia kwamba unanipenda na ukanitoa katika chumba ambacho nilikuwa nimepanga mimi na rafiki yangu, ukanileta nyumbani kwako, ukasema mke wako havai vizuri, navaa vizuri kupendeza. Ukasema huyo mke wako hakupi mapenzi mazuri, nikakupatia mapenzi. Leo unasemaje? Nakwambia we bwana, siondoki hapa, na kama nikiondoka, sehemu ya nyumba hii itakuwa ni ya kwangu, kwa sababu mimi sio mjinga kama yule mwenda wazimu wako.
Yaani wewe na Tami hamuendani hata kidogo, hata robo. Tami ni mwanamke, tena mwanamke na nusu. Umemwona kwanza alivyopendeza, umemwona anavyovutia, na kuhakikishia nitamrudisha Tami katika himaya yangu, nitamrudisha katika mikono yangu. Na wewe Kigagula, anza kujiandaa kuondoka. Paki vibegibegi vyako na paki yale madude yote ya kichawi ambayo umeyaleta. Nimeona sasa, nimeona vizuri kabisa. Mwanga mkubwa wewe. We ni mwanamke mwanaume, eti unavaa vizuri. Unavaa nini? Ni hiyo nguo moja ya shingo ambayo unavaa kila wakati. Kishingo kuku wewe. Usinichezee mimi kabisa. Hiki kichwa ni kichwa kingine, huu ni moto mwingine tena. Sasa hivi sina kazi, ndo kichaa kinapanda zaidi, na kikipanda zaidi hata huku nyumbani kwangu hutokaa.
Movement za hii nyumba sielewi. Huyu Daudi mbona kama sielewi, anakaa kwa kala katoto usiku. Hakuna ako. Lazima nije nimuulize Daudi liwalo na liwe. Adela, nimeshindwa kuvumilia. Inawezekanaje? Yaani ni mimi nachezewa mchezo wa kitoto? Hata kama nataka pesa Adela, lakini mtu hawezi kunigeuza mpumbavu hivyo. Eh? Ndo maana kale katoto kana jeuri. Kale katoto ndo maana kananipandishia sauti. Kumbe kamke kadogo kadogo. Katoto akasomi. Huyu Daudi si atakuja kufungwa? Huyu mtoto si mdogo? Si kama mtoto wake? Mbona anakosa sura ya aibu huyu mzee? Uhuni hajawahi kuacha. Tabidi nimwibie, nipotee na niachane nao.